Hujambo popote pale ulipo, natumai buheri wa afya. Karibu kwenye himizo letu hii leo, ikiwa ni asubuhi njema tunapomshukuru Bwana kwa wema wake. Karibu tupate kuenenda kwa pamoja. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Naam, tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana, na hapo jana tukanaongea kuhusiana na watu madhara, ambapo wengi hufika mahali twamsahau Yonathani wetu, yule mtu ambaye Mungu amemtumia kwa njia moja au nyingine kuhakikisha kwamba tumefika katika eneo ambalo tumefikia destiny yetu, mtu ambaye ametumika ili tufike katika huduma, katika taaluma na kadhalika, mtu ambaye Mungu amemtumia tu, lakini tufika mahali twamsahau. Anaweza kuwa relative, anaweza kuwa rafiki, anaweza kuwa ni mtu wa karibu nawe, lakini anatumika na Mungu, na sisi twafika mahali baada ya kuinuliwa, we forget about that person. In fact, tunamdharau. Nikwambie, unapofanya hivyo mwisho wake utakuja kuvuna mambo ambayo si mazuri. Kwa hivyo kile ambacho ningependa kusihi pale ni kwamba usije ukamsahau Yonathani wako. Sitarejelea pale kwa kirefu, maana kuna mengi ambayo tuliangazia hapo jana. Ni wapo basi ulikuwa huko pamoja nasi hapo jana, hakikisha kwamba umetafuta ujumbe wetu hapo jana. Enda tu kwenye YouTube, tafuta kwenye mtandao wa YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo au Himizo na Victor Mandala, alafu kishaipata make sure ume subscribe pale, nitakuwa vema zaidi. Na kwa yule ambaye unatizama pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale na Bwana akutende wema. Na kando na hayo pia nikumbushe tu kwamba iwapo basi pia ungependa kusemezana nami, tuombe kwa pamoja, una swali, una maoni, nambari ambayo unaweza kutumia nambari ya kwangu ni 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu unaweza nipigia pale, either WhatsApp, SMS, kupiga simu ni 0722 24 39 49. Na hiyo pia ndio nambari yetu ya M-Pesa. Kwa hivyo ukitaka kusupport, wasema ningependa kusupport ministry hii, basi unaweza kutumia nambari hiyo, tuma pale kile ambacho Bwana amekuwezesha pale na itakuwa vema zaidi. Naam, niruhusu basi tuweze kusoma andiko letu kwa leo, kitabu cha Samueli wa pili sura yake ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 4. Niruhusu tusome pale verse 1 to verse 4 katika kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9, tuweze kusoma pale, tuendeleze pale tuliachia hapo jana. Naam, maandiko yanasemaje? Acha tusome pale kwa pamoja. 2 Samuel chapter 9 verse 1 through to verse 4. Inasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtenda mema kwa ajili ya Yonathani? Mstari wa pili, palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mstari wa tatu, mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme Yonathani kwamba Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mstari wake wa 4, mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebare. Baba Mungu, nasema asante kwa neno lako. Ninakuhimidi na kutukuza, na ukapata kunena nasi na punguzi zidi kuongezeka. Roho Mtakatifu, shika usukani maana unaweza. Kwa jina la Yesu naomba nikiamini, amen, amen. Naam, napoangalia katika andiko hili pale ambapo tumesoma, tupata kutambua kwamba mpendwa mtazamaji, tunaongea kuhusiana na Daudi. Daudi alifika wakati ambapo ameitisha akasema, nataka kufanya tu wema kwa sababu ya matendo mazuri ya Yonathani. Alafu akapata mtu ambaye alikuwa anafanyia Yonathani ama Sauli kazi, na akamuita. Alipomuita, naongea kuhusu Siba, akamuuliza kuna yeyote wa nyumba ya Sauli mwenye alibaki? Na Siba naye akasema kunaye mmoja lakini ni mlemavu. Na napoangalia pale alipofika mahali akasema lakini mlemavu, najiuliza, was it necessary aseme hivyo? Was it necessary? Ama alikuwa na nia ipi? Ninapotazama tu pale najiuliza alikuwa na nia ipi wakati ambapo anasema alikuwa mlemavu. Na nikagundua kitu kimoja. Unajua, katika sheria za nyakati zile ilikuwa ni kwamba mtu mlemavu With all due respect kwa watu ambao ni walemavu, lakini sheria ya nyakati zile ilikuwa inasema kwamba mtu ambaye ni mlemavu hakustahili kwenda ikulu, hakustahili kwenda State House. Not kusema kwamba, yani pasipo pia kutafakari kwamba kwenda katika meza ya mfalme, it was an abomination. Uchukue mtu mlemavu ale kwa meza moja na mfalme, ilikuwa hairuhusiwi. Kwa hivyo Siba anaposema hivyo, anajua sheria vizuri kwamba haifai huyu mtu afanye nini? Haifai huyu mtu ale meza moja na mfalme. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendo msikilizaji na mtazamaji, ni kwamba alisema hivyo na naanza kufikiria kwamba Siba alijua kwamba kwa familia yote Sauli wote hawako, mwenye ako ni mlemavu. Kwa hivyo kwa sababu yeye alikuwa anafanya kazi kwa Sauli, akajua kwamba I qualify. Na nikaanza kufikiria kuna uwezekano kwamba alipokuwa akisema, alikuwa anasema ndio isiwa kwa ajili ya yule mwingine, iwe ni kwa ajili yake. Maybe alikuwa anajipigia debe, maybe alikuwa anaona basi this is an opportunity, ka opportunity kakitokea hivi, seize that opportunity. Kwa hivyo akasema this is my chance, hii ndio wakati wangu niweze nami pia kukaa ikulu. Nafikiria tu hivyo. What if alifikiria kwamba mfalme afike mahali aseme sitaji kulingana na sheria mlemavu haifai kuja hapa, kwa hivyo haifai. What if alikuwa labda anafikiria hivyo? Na nikawa natambua katika maisha yetu wakati mwingi tuna watu ambao unadhani kwamba wanakuambia cha ukweli, kumbe ni kujipigia debe. Wanasiasa ambao tumezoea, wanasiasa wetu wanafika mahali wanapiga debe na wanapiga kiwaziwazi tu. Mtu anasema mimi ni mzuri kuliko so and so, so and so ako hivi, ile ni fake, yule ako hivi, lakini mimi ndio mzuri. Kwa hivyo hivyo ndio wanasiasa walivyo. Na angalia huyu Siba akiwa kama mwanasiasa in a way, mtu ambaye ameenda mahali. Unajua wanasiasa wacha nitumie mfano wa Kenya, maana Kenya ndio naishi. Utapata kwamba mara nyingi kama wanasiasa wa hapa Kenya wanajua kwamba wanapenda kuchafulia yule mwingine jina wakiride on it. Nikisema kwamba huyu hajui kufanya kazi, angalia hajatengeneza njia. Inaweza kuwa nasema ukweli ama nasema uongo, lakini nataka watu waamini kile ambacho nasema na nionyeshe kwamba I'm better than huyo mwingine. Kwa hivyo tuna ride kwa failure za wengine ili kujionyesha kwamba tunaweza. Na namwangalia Siba akiwa mtu wa aina hiyo. Anaangalia anaona, huyu ni mlemavu, kwa hivyo hawezi kuja hapa. So hii chance ni yangu. Hey, nikawa na tafakari tu. Unajua ni wangapi ambao nia yao kumbe si nzuri. Nia yao wako pale wanajifanya marafiki, kumbe nia yao si nzuri. Wanakuja tu wakuwe marafiki nawe because of what they get out of you or what they get from you. Kila ambacho faida tu wenye kuna watu ni marafiki so long as you have something. Ili ujue, mtu mmoja alisema ili ujue marafiki wa kweli. Nilisikia mmoja alikuwa anasema hata wacha marafiki tu, ili ujue kama kabisa yule spouse wako awe ni mume wako ama mke wako. Na mara nyingi nakumbuka kuna mfano alikuwa anatumia akasema kwamba enda tu kazini alafu ombe leave. Ukishaomba leave alafu ende uambie mke wako umefutwa kazi, hauna kazi tena, uko tu hapo nyumbani unakaa kihobela hobela, huna chochote. Akasema enda mwambie hivyo, alafu aone umekaa wiki moja, wiki ya pili ukao tu bado kati kama umejihurumia, ni kama hakuna kakitu. Uone je, anakupenda juu ya hela zako au anakupenda cha ukweli? Kwa hivyo kuna watu ambao watabakia kuwa marafiki zako so long as you have something, so long as una pesa. Wanajua ni nini wanapata kutoka kwako. Pesa zikiisha wanakanyaga kubwa kubwa. Utajiuliza marafiki walienda wapi? Ni marafiki so long as they benefit out of that friendship. Of course, benefiting from you. Ukifika mahali ukifilisika wapo. Mungu atusaidie tupate kujua kwamba siombi kwamba ufilisike na hautafilisika, hatutafilisika. Mungu pamoja nasi. Lakini kile ambacho nakwambia ni kwamba kuwa makini sana. Kuna marafiki ambao wanakuja wakijifanya marafiki, kumbe wanakuja wakiangalia ni vipi wana benefit from kile ambacho nafanya. Chunga sana. Wengi unajua, nilipata gundua kwamba kuna wengi wakifanya harusi, akishamaliza harusi ndio anafika mahali anafunga macho anasema, ah, kumbe so and so hakuwa rafiki wa kweli, alikuwa kiwembe tu, ni vijiwembe tu hivyo, watu ambao wanataka kukatakata tu wa benefit kile ambacho wanataka kubenefit, kumbe si rafiki. Kwa hivyo anapokaa kwa ndoa anahitaji, kwa harusi anapanga, anahitaji marafiki msaidie, anagundua oh, kumbe huyu nilikuwa namuita my covenant brother, my covenant sister, hakuna kitu hapo. Mungu akusaidie kwamba ukapata kufunguka macho, maana kunao wengi ambao basi utapata kwamba nia yao si nzuri, wako pale ili wapate kile ambacho anahitaji kupata, ni kujitakia tu. Ni watu ambao akisema, yani alifika mahali anasema huyo ni kilema, na nafikiria kwamba kwa kusema hivyo alikuwa na nia Ya kuonyeshana kwamba huyu hatakuja hapa, mimi ndio nitakaa pale, kwa sababu mimi ndio nilikuwa kwa nyumba ya Sauli peke yangu. Mungu akusaidie uweze kujua marafiki ambao ni wa kweli, maana kunao marafiki wa uongo, kunao wale ambao ni chocha tu, kumbe wanataka kuona kile ambacho watapata kutoka kwako. Mungu akufungue macho uweze kuwaona, maana nikiangalia Siba kwa njia moja au nyingine, naona Siba alikuwa na nia, anasema huyu hawezi, ni mimi tu. Alikuwa anajipiga debe. Chunga sana marafiki wa aina hiyo, maana watataka tu kile ambacho watabenefit, ufilisike, ufe, hawataki kujua. Hiyo ni shauri yako, so long as wapate their own share, so long as wapate kufaidika. Hawakujali, nia yao si nzuri. Kwa makini, funguka macho, nia yao si nzuri, wakuharibia kazi, wakuharibia maisha. Chunga sana. Mungu akufungue macho uweze kujua kwamba nia yao si nzuri. Mungu akusaidie. VMM, tuendelee zaidi hapo kesho, ikiwa basi tutakuwa namalizia wiki, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo popote pale ulipo, nikukumbushe kwamba ibada hii haijakuwa complete pasipo wewe kutoa sadaka yako. Kwa hivyo ni vema tuenende kulingana na maandiko na si kwa kushurutishwa. Kila ambacho nahisi ndani mwako, Bwana akikuelekeza pale, ni vema tutii, ni vema tuweze kutimiza pale, nitakuwa vema zaidi. Kwa hivyo enenda kwa simu yako, unaweza tumia pale M-Pesa namba yetu ambayo ni 0722 24 39 49. Nambari ya simu waweza nipata nayo moja kwa moja ni 0722 24 39 49. Kwa hivyo enenda tu pale tuweze kupatana pale. Kama una swali, hitaji la maombi ama unataka kusemezana nami, nambari ni hiyo hiyo 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. God bless you popote pale ulipo, tuendelee zaidi hapo kesho, ikiwa tutajifunza mengi kwenye kitabu hiki cha Samueli wa pili. Na katika yote, Mungu akufungue macho upate kuona, maana kuna watu ambao nao nia yao si njema. Bwana akufungue macho. Amen. Naam, na vile vile pia usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weke comment yako pale, na Bwana akutende wema. VMM, nawapenda zaidi. Subscribe and bye bye.